Ikafika hiyo 2017. Nakumbuka vizuri, ilibakisa kaa wiki watu waende kwa nini, kwa ile uchaguzi inakuanga ya ODM kwanza, ile ya sijui inaitangwa aje,
Nomination.
Nomination. Hiyo ya ODM kwanza, wanachagua wenye watasimama.
Wenye watasimama.
Ilikuwa imebaki wiki moja watu waende kwa hiyo Kwa hiyo uchaguzi ya ODM kwanza.
Nomination.
So ilikuwa jioni juu ilikuwa jioni, kuna mwalimu, kuna teacher alikuwa anafunzanga hapo kwa shule ya center hapo pia. Tulikuwa tumeshikana na yeye, yeye alikuwa anauza mafuta kwa hapo penye nilikuwa nashonea kiatu, mimi nilikuwa nashona kiatu. Most of the time kaa ako busy, mimi ndio nilikuwa namshughulikia hiyo biashara yake. So ikafika kuna siku moja hata tulikuwa tumekaa tu na yeye hivyo tunapiga story. Tukakaa hapo hadi saa 3 usiku. Tumekaa tu tunapiga tu story zetu, tunacheka, tunaangalia. Kuna hapa alikuwa anajaribu kufungua kwa simu yake inakataa. So ndio nilikuwa namfungulia, sijui ilikuwa app ya WhatsApp ndio haikuwa inafanya. So kidogo hivi si tukaamua, yeye alienda kuwatch ball. Mi nikasema mi nikaenda nyumbani. So kufika nyumbani, huyo mwalimu ananipigia, "Bwana, tumekuwa na wewe hapo tangu saa 10 mchana. Na hii story yenye nasikia hapa ni gani? Ama huyo mama amekula japa? Kuna mama hapo kwa center ako na visirani zake, anasema ati mimi nimerape mtoto wake saa ngapi? Saa 12 jioni, hiyo masaa ya saa 1 hapo kando ya duka."
Ai.
Hadi mwalimu akasema, "Ai bana, wacha ujinga bwana, tukute huyo mama, ache hiyo ujinga." Na ikawaka hivyo.
Na mkamuendea?
Ah, tukumuendea nilimwambia wacha tu mimi nishaenda nyumbani. Wacha tuone hiyo story kesho. Mimi si unajua kitu yenye unajua haiwezi hauna issue yoyote.
Haujafanya huwezi shindanilia.
Mimi si nikaamka kawaida, nikaenda kuna nini? Kuna soko kubwa tulikuwa tunatoa mafuta huko inaitwa huko Luanda.
Luanda.
Kama umewahi sikia Luanda. So huko ndio tulikuwa tunatoanga mafuta hizo nini hizo materials za kushona viatu hizo mauzi sole hizo kraka tulikuwa tunatoa huko. So mimi nikaamka, ilikuwa Wednesday. Nikaendea hiyo mafuta na hizo kraka zangu. Sasa nikarudi nikafungua kazi kama kawaida, hiyo ni kitu kama saa 3 saa 4. Saa kidogo mtu wa kwanza, kuna best yangu wa kinyozi alikuwa neighbour yangu hapo. Ni bwana, wewe unatafutwa. Ai, nashindwa natafutwa, nimefanya nini? Bwana, ule mama anasema umerape mtoto wake. Na amesaa kuja na makaratasi. Sasa We karada.
Za askari.
Amesaa enda huko Kombewa kwa OCS. Akapeana pesa, akaenda hospitali akapeana pesa. Akaandikiwa hizo, akaandikiwa mtoto imepimwa na haijapimwa, akaandikiwa hizo documents zote za raping case yenye inahitajikanga.
Ai.
Sasa mi sasa si nimebaki nikujiwe bwana. Sasa mi pia niko na roho bwana, juu si kitu yenye hujafanya huwezi shtuka.
Hujafanya, unajikaza, hata huwezi shtuka.
Mi nikasema mi niko na roho na wangoja bwana. Watu wengine wanakuja wananiambia, "Bwana we bwana utaenda bwana." Ah, nawaambia kitu yenye sijafanya nitaenda wapi? Nikakaa nikangojea. Hiyo siku nikafanya tu kazi bila stress yoyote. Haya, ikafika usiku. Chief mwenyewe akanipigia simu. Juu chief pia ananijua vizuri na nilikuwa nashonanga kiatu yake na mundia na alikuwa tunaongeanga vizuri. Na anajuanga mi sikuanga na tabia zingine hata kaa hiyo ulevi. Nilikuwa nalewa lakini sijaisumbua mtu, sijaibishana na mtu. Sa akanipigia simu akaniambia, "Bwana, uko wapi?" Nikamwambia niko nyumbani. "Hebu kuja hapa kwangu na mamako na ule brother yako." Hiyo unajua ni saa ngapi? Saa 4 usiku. Na huko na kwake ni kama kutoka hapa hadi Kondele. Ni distance, nika distance. Sasa tukaanza tukachukua torch tukatembea, tukatembea tukafika. Kufika kwa chief tukapata ametungoja hapo kwa compound yake juu alikuwaga na kaumbwa zingine hapo kali. Sasa ametutegea hapo. Sasa nikaona amevuta mamangu na brother yangu hapo nyuma. Ameenda kuwaongelesha. Kawaambia, Huyo mama sasa tumia pesa mingi. Mimi OCS sasa atuma maaskari, anytime anaweza chukuliwa. So nyinyi ndio muamue juu hiyo case haikuangi rahisi. Ikuwe umefanya hujafanya, kitambaa kitokeze, umeumia.
Au hujafanya. Ah, utakuwa umeumia.
Unaona? So akaachana na akaniita mie pia akaniuliza, bwana, unaona aje na hiyo kesi? Juu mi najua venye mambo inafanya nini, inachemka huko chini kwa OCS huko.
Inachemka.
Nikamwambia si mimi sijafanya hiyo kitu, nitangoja tu. Nikamwambia hivyo. Mi nitangoja tu, hata kaa ni kotini tutaenda. Niambia bwana, wewe wacha mchezo bwana, wewe unajua hujui kesi yenye unaongea hapo ni kifo, unaweza wawa bwana. So akaniambia we kama uko ready kuumia huko, mi sina shida, lakini mi nimekuambia, mi ni chief na mi ni rafiki yako, mi nimekuambia na mimi ndio hao watu wanapita kwangu na tunakuja.
Nimekuambia. Okay. Juu alikuwa ashapigiwa tena.
Eh, sasa mi nikashikwa na baridi. Sasa nikashindwa, sasa rada ni gani? Sasa nikamuuliza, sasa na mimi naweza fanya aje? Unaweza nisaidia aje? Kaniambia mi chenye naweza kuambia, kama kuna mahali unaweza enda na uende tu sahii juu hao makarao maybe masaa 6 saa 7 hapo watanichukua hapa.
Ndio atakukujia.
Hiyo ni saa 6 usiku, hiyo ilikuwa masaa 5 tunaongea, wanaweza nichukua hapa. Sasa nikashindwa we mambo sasa na mina gani sasa kutakuwa aje? Sasa after that se tukatoka hapo. Sikulala kwa nyumba. Ai, nililala huko kwa msitu chini ya mlima huko.
Kai.
Eh, nililala nje. Ai. Na kulikuwa kunanyesha. Nililala kwa msitu huko chini ya, unajua kwetu. Kwetu iko kama juu, alafu kuna mlima hapo na kuna zile mawe kubwa kubwa. So nililala hapo chini, kuna chini ya mawe hapo, nilienda tu nikatulia. Nilikaa hapo hadi asubuhi.
Kai.